When the Kenya Kwanza and ODM Framework Agreement was signed, it marked the fourth time for former Prime Minister Raila Odinga entering into a political pact with the government of the day. President William Ruto and Raila Odinga officially on Friday yesterday signed a political pact and pledged to work together in one government. It's same as saying Nusu Mkate government. Ruto and Raila both appended their signatures to the Memorandum of Understanding MOU while flanked by their respective party officials. When Ruto raided the ODM party and picked Raila's lieutenants to join his cabinet, it became clear a deal was in the offing. But it was not for the first time. Throughout his political career, the veteran opposition leader has always managed to find a foothold and influence in the government formed by ex-rivals after losing out to them in election. Raila has had a similar political deal with President Daniel Toroitich Arap Moi in 2001 and former President Mwai Kibaki in 2008, and yet the recent fourth president of the Republic of Kenya, Uhuru Kenyatta. When Raila was incorporated into Moi's cabinet, the political arena was turned. After joining the National Development Party, he merged it with KANU to form the new KANU. To cement the marriage, Moi gave Raila a few other NDP leaders cabinet positions. He was appointed Minister for Energy, and position he held from June 2001 to 2002 when Moi revealed Uhuru as his preferred candidate for the new KANU in 2022 presidential ticket. When it came to Kibaki era, in 2008 April, Kibaki named a new power-sharing government with Raila and as prime minister after it ended with a deadlock after the deadly crisis that followed the 2007 general election. Everybody remembers that more than 1,200 people killed and over 600,000 displaced in what the country's bloodiest post-election ever witnessed since 1963 of independence. On March 9, 2018, Kenya witnessed a rather surprising event on the steps of Harambee House, the building where President's office is domines along Harambee Avenue in Nairobi. Uhuru and Raila shook hands, where we call the handshake of Uhuru Kenyatta. This year, he has shook hands with President William Ruto at KICC.
Nairobi hoi! Asanteni vijana, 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 tafadhali kae kimya hapa, kae kimya hapa, kae kimya hapa, kae kimya hapa, kae kimya hapo. Haya, vijana, mna furaha, mna furaha. Jana nilikuwa na mkutano hapa, vijana walikuwa wamejaa chungu mzima, lakini niliwaambia sitaongea na nyinyi jana. Nilisema nitangoja mpaka kesho, sio? Hayawi, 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 hayawi. Imekuwa si imekuwa sasa. Leo tumeweka sahihi kwa mkataba ya kuleta uelewano, ya kuleta amani, ya kupigana na maadui ya Wakenya wote: ugonjwa, ujinga, umaskini na utawala mbaya ya kidhuluma na kimabavu. Sawa sawa. Mara hii tutatembea pamoja. Tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja.
Ili vijana waweze kupata ajira, gharama ya maisha irudi chini, bei ya unga irudi chini, kodi ya nyumba irudi chini, sawa sawa, na matibabu vile vile iimarishwe. Yale yote tuko tayari kushirikiana na serikali ili ifanyike kwa Wakenya wote pamoja. Kwa sababu haya ndio tumeweka sahihi siku ya leo, sawa sawa. ODM, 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 ODM. Wacha Bwana Ruto.
Aya, Nairobi hoye! Nairobi hoye! Nairobi, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Hebu nione kwa mkono watu wa Nairobi, nione watu wa Nairobi. Vile baba amesema, hayawi hayawi. Leo ni ile siku, leo ni ile siku ya kumalizana na ukabila, kumalizana na chuki, kuondoa ubaguzi na kuunganisha Wakenya wote. Mimi nataka niwaulize wangwana wa Nairobi, leo mimi na baba tumeweka sahihi maelewano ya kuunganisha taifa la Kenya iwe taifa moja. Tulete jamii zote za Kenya pamoja, dini zote za Kenya pamoja, sehemu zote za Kenya pamoja. Na wauliza watu wa Nairobi, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, jameni, nione kwa mkono. Mimi nataka niwaeleze, nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kunishika mkono na kuunganisha Kenya mzima, anisaidie kuweka Kenya pamoja, ndio tuweze kwa pamoja tukabiliane na changamoto za taifa letu la Kenya, tuweze kutekeleza mipango ya kilimo ili tupunguze gharama ya chakula na tupunguze gharama ya maisha. Tuungane, tutekeleze ile mipango ambayo itapatia vijana wa Kenya ajira. Tuondoe matatizo ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tuungane, tuondoe ukabila katika uongozi wa taifa letu la Kenya, ndio Kenya iunganike na tuweze kusukuma gurudumu ya kupeleka Kenya yetu mbele. Mimi nawashukuru viongozi wale wengine wote ambao tumekubaliana ya kwamba tunatembea pamoja. Na wauliza ndugu zangu, ile mkataba tumeweka sahihi hapa leo sio kwa manufaa ya mtu binafsi, sio kwa manufaa ya Raila Odinga ama William Ruto, ni kwa sababu ya manufaa na interest ya vijana wa Kenya, kina mama wa Kenya, watu wote wa Kenya, tuweze kutembea pamoja, tuishi katika nchi yenye haina ubaguzi, tuishi kwenye nchi yenye iko na umoja, na tukabiliana changamoto za Kenya, tupige hatua ya kwenda mbele kwa pamoja. Ndio leo jameni, tunakuja mbele yenu kuuliza ruhusa yenu. Watu wa Nairobi, mumekubali tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana tuungane, tuungane, tuungane. Kwa hivyo asanteni sana. Leo tukisonga mbele, hii ni mkataba na makubaliano na ushirikiano wa kihistoria wa kuunganisha Kenya ili yale mambo ambayo tumetafuta kuyatekeleza Na kubadilisha nchi yetu yawezekane, ndio tuweze kupiga hatua ya kwenda mbele kama taifa. Asanteni sana, tunawapenda Kanairo. Tumekubaliana ya kwamba wiki ijayo kuanzia Jumatatu tutaenda katika miradi ya Nairobi County, kuanzia ile Nairobi Rivers Commission. Tunaanza pale Jumatatu, tusafishe Nairobi, tusafishe.
A hand applause to the two party leaders as the two secretary generals confirm that they have fully signed together with our legal personnel. Of applause. I will now ask Your Excellencies.